Happy birthday to you. Tena.
Na mtazamaji, hapa tulipo ni katika kata ya Iguguno, wilaya ya Mkalama, mkoani Singida. Kubwa zaidi ililotuleta hapa ni kufuatia tukio la mbunge wa viti maalumu Jesca Kishoa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa.
Natamani kuona watoto wote wanasoma. Changamoto walionayo isiwe sababu ya kunyima ndoto zake.
Miongoni mwa tukio lililojiri kwa siku ya leo ni kijana ambaye ni mlemavu amepatiwa kiti kwa ajili ya kutembelea. Hicho kitamsaidia kwa ajili ya kwenda shuleni, lakini pia mbunge wa viti maalum Jesca Kishoa ametoa pia shilingi milioni 1 kwa ajili ya kumsaidia kijana huyo na mlezi wake, na kuahidi kuendelea kutoa ushirikiano bega kwa bega.
Nimefurahi sana kumuona Musa. Na kwa sababu changamoto yake kubwa ninayoiona ya kwanza ni kupata kiti ambacho atakuwa anakaa, msaidizi wake anamsukuma. Na ahidi nikiondoka hapa kesho asubuhi kiti kinapatikana. Natamani kuona watoto wote wanasoma. Changamoto walionayo isiwe sababu ya kunyima ndoto zake. Lakini pia nitataka kuonana na mtu anayemhudumia, kwa sababu mpaka sasa sijajua nani anayemsaidia. Yoyote anayemhudumia nitahitaji kumuona kabla sijaondoka hapa. Hata kama yuko popote tutamfuata. Bibi yake yuko wapi? Huyu ni bibi yake na Musa amepatikana. Mungu mkubwa.
Hapa tulipo hatuna sehemu ya kuishi wala sehemu ya kulala wala nyumba sina. Nachota maji ndio nakaa namlisha mtoto. Alitelekezwa na mamake bado mdogo. Hapa napoomba unisaidie, unitafutie hata kiwanja nikae na mjukuu wangu.
Pole bibi yetu. Nimeguswa sana na mtoto wako. Kwa sababu bibi amefika hapa na mimi nimeahidi kumletea mtoto nini? Baiskeli. Basi nisimuache bibi hivi hivi. Nitahitaji bibi utafute sehemu, hata kama ni kwa kuanzia, tafuta eneo dogo tu, alafu tutaendelea kushirikishana. Mimi nakupa shilingi milioni 1 sasa hivi.
Kwa jina naitwa Asha Ramadhani Mkoma. Mimi Musa ni amezaliwa Shelui walivyokuja na mama yake, ni mtoto wa marehemu dadangu, ndio aliyomleta Musa huyu mjukuu wangu, mtoto wa dadangu, akaja akamtelekeza mpaka sasa hivi. Yaani amemleta mwaka 2003 ndio akamwacha mtoto moja kwa moja, mpaka leo sina mawasiliano nao, na mpaka sasa hivi ndio niko na Musa. Na nashukuru ndugu mheshimiwa mbunge kwa kufika hapa kwa kunisaidia msaada huu. Na nashukuru ili na binadamu wenzangu hawa wengine na wenyewe wajitahidi wapate mfano kwangu, ili wanisaidie na ndugu mheshimiwa mbunge ili wapate mfano kwangu, ili Musa apate na yeye kuendelea na shule. Kwa sasa Musa asomi. Musa alikuwa anasoma shule ya walemavu. Sasa baada ya kukwama nauli, nikawa na mimi bibi yake mpaka nichote maji nipate tenda kufua na kwama nauli, ndio Musa akawa ameacha shule. Ana umri wa miaka 17. Tunakaa kwenye iko nyumba tumepewa na mzee Nzari hapo, ndio akatuambia tukae hapo. Natamani tu nipate hata mtaji tu ili mtoto ili aendelee ili asonge mbele, ili aendelee kupata kuendelea kusoma. Ndugu mheshimiwa mbunge, namshukuru sana kwa kunipa hiyo milioni 1 ili nitafute kiwanja ili tupate hata sehemu ya kuishi na mjukuu wangu Musa.
Kwa jina naitwa Omari Hamisi Nasibu, ni askari mwanajeshi wa Mkalama. Lakini toka nimefika hapa toka mwezi wa Mwaka jana mwezi wa 5 yule kijana anamuonaga anakaa kule chini ana maisha magumu sana, na nilikuwa nikimuona akitoka pale kwao asubuhi bila kupata mtu wa kumsogeza barabarani kwenda kupata mahitajio, hawezi kuondoka. Ana hali ngumu, anaweza akatembea kwa kusonta, anachukua muda mrefu sana kutoka pale kwao, anapita pale mbele kwangu mpaka kwenda kule kukaa barabarani. Kwa kweli ana maisha magumu, kula yake ni tabu, yani bila msaada wote hawezi kupata chakula. Anakaa na mamake, mamake mwenyewe hana mbele, hana nyuma. Mamake mzazi alimtelekeza. Kwa hiyo kuna mama mmoja akaa anakaa naye kama kumsaidia yule kijana. Kwa kweli kijana ana maisha magumu sana, na nashukuru mheshimiwa kwa jinsi alivyomsaidia kwa leo kumpatia baskeli na kumpatia kianzio cha milioni 1 kwamba atafute eneo ili apate kumjengea nyumba kumstiri. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa, na watu wengine waige kama alivyofanya Mheshimiwa Jesca David Kishoa. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu ambariki kwa hilo.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo, na huyo ndiye mlezi wa Musa, kijana mwenye kiu kubwa ya kuendelea na masomo. Langu jina ni Debora Mnisi, na kusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare.